Jumapili iliyopita vijana tulikaa tumeambizana tu mambo mengi, lakini kuna kitu ambacho niliona mimi tulisahau. Tulikuwaga tunafanya uinjilisti mitaani katikati ya wiki au mwishoni mwa wiki, tunaenda tunashuhudia, tunagawa vipeperushi. Sasa tulivyoondoka hilo limenisumbua sana. Yaani wiki nzima, nimekuwa nasikia ndani yangu kunasema hivyo. Hebu viongozi wa vijana, nilikuwa naomba kama itawezekana turudishe huo mfumo wa kushuhudia mitaani, kugawa vipeperushi. Ikiwezekana hata askofu wetu tutengeneze, tuchangishane, japo tuko tofauti. Wengine wana kipato kikubwa, wengine hivyo hivyo. Roho wa Bwana kadri mtu anavyomwezesha, tutengeneze mabango, tuweke hata njia panda, yani kujulisha hapa kuna kanisa, yani kuwavuta watu kwa kila namna. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ni hayo tu, naomba na sadaka kidogo mbele za Mungu, lakini naomba na nyie wote tutoe kwa kumshukuru Mungu kwa tuwezesha tumefunga siku 21, siku 40. Yaani ni wote tumefunga siku 40. Haleluya. Tutamuona Mungu akizidi kuachilia mafunuo zaidi ya haya ambayo askofu wetu Mungu anamtumia. Haleluya. Mungu awabariki. Neno ambayo Mungu aliniambia katika Mithali ambayo limekuwa pia amesema, yani niseme kwa ajili ya kanisa. Anasema katika Mithali 7 sura ya 7 mstari wa 18 ile nasema 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kadiri unavyomtafuta Mungu kutia bidii kwa ajili ya kazi yake, Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Mimi toka nimeokoka ili kanisa namshukuru Mungu, sijawahi kuhama, sijawahi kutangatanga. Ni vishawishi ni vingi, lakini hata siku moja sijawahi kusikiliza wanadamu nikaanza kutangatanga kutafuta miujiza. Miujiza iko hapa hapa, chochote unachokitaka kiko mahali hapa hapa, utakipokea kwa ajili kupitia utii wako utakavotii. Haleluya. Mungu awabariki.